Kama hii ndio Kenya, mi nashindwa sana. How comes wazungu walicolonize wa Kenya? Walitumia njia gani wako wacolonize wa Kenya kama hii ndio Kenya yenyewe?
Sikize huyo. Ni Wakenya, yani mkanunua tiketi zote mkaujaza uwanja kisha mkabombea kwenye kizungu chenu, yani mkasema Kiswahili kizikwe kwenye kaburi la sahau, mkasema wengine wanyamaze, nyinyi ndiye kuongea, mkasema ushikwapo shikamana. Basi kama ukielewi kizungu bure bilasi, kaa mahali pale kitako na utazame kwa macho yako. Yani Wakenya walidominate kwenye uwanja wa michezo pale Tanzania. Sasa ikabaki wazi ya kwamba Wakenya ndio the capital city of Africa. Yani kwa mambo mengine yote hamwezi mkawashinda Wakenya, ndio maana wakanunua tiketi zote.
Anaweza pasua hii simu. Hii ni makosa, hii ni hujuma.
Organization hii pesa imekuwa chini.
Tunaanza mechi then ati baada ya 3 days ati opening ceremony. What is opening ceremony? Na tunarushwa huku kwa msitu. Haya, sawa. Sawa. Hii ni hujuma. Wakati tunaandaa sisi kule Kenya,
Tuko na Kenya Power, Tanzania wako na Tanzania Power. Kenya tuko na smartphone, Tanzania wako na simu mjanja. Ay, ay, ay. Sisi tuko na flying squad, Tanzania wako na kikosi cha kupeperuka. Sisi tunaweza shika ka county, Tanzania wanaweza shika mkoa. Sisi tuko na Johnny Walker, Tanzania wako na Yohana Mtembezi.
Natamani kuwa Mkenya, najihurumia kuwa Mtanzania. Kizungu hatujui kukiongea. Mwanamke wetu wa kwanza ni mwanaume. Hatuna hata barabara ya lami. Angalia barabara.
Kenya, hey! Tanzanians have suffered in the hands of you people. Tanzanians have suffered. Oh. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist, chapter 1003. Yes.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, apparently kulikuwa na game ya volleyball yenye ilikuwa inafanyika huko Tanzania yenye ilikuwa pia Kenya wasa walikuwa wana participate pale. So first of all, Wakenya wameenda wakanunua ticket za mafans, almost all of them wamechukua ticket zote. Wakaenda kufika kwa event wanaongea tu English. Like yani they have said they are going to wameamua watumie Kiingereza kuconfuse maadui zao. Like sababu wanajua Tanzania waelewangi English vizuri. Sasa waliamua wakienda huko ni English tu, ni English tu. Hata national anthem of course kuna kuwa na Kiswahili version, lakini hapana, mbona tuimbe Kiswahili version na tuko na English? Nakwambia sasa Watanzania wakakuwa wako confuse, wanashangaa hawa watu shida yao ni gani? Ikakuwa drama sijui nini nini. Mara unajua sasa Watanzania kuna time yenye ilikuwa inafika mahali penye walikuwa wanashindwa, wakaleta noma, wakasema no, we are not going to play, hatuchezi tena nini nini. So wewe wa Kenya bwana, hey. Yaani nakwambia, na unajua si ati ni nchi, ni Tanzania kwa nchi yao. Yaani Wakenya wameenda kuvuruga kwa nchi. Hey! Mimi hata vitu zingine Wakenya wanafanyanga mpaka unashtuka tu. Hauamini. How can you do? Wewe unaenda kubully mtu kwa nchi yake? We'll see some of the videos, then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe, don't forget support the channel.
Wakenya wamefanya ile kitu tena. Wamefanya ile kitu tena. So kuna game ilikuwa kati ya Kenya na Tanzania. Game ya volleyball. Sasa wale mashabiki wa Kenya ambao walikuwa huko wakatumia very very specific strategy ya kuwin hiyo game. So wakasema sababu Watanzania waelewi kizungu, tufanyaje leo tutashabikia hii game yote in English. So Wakenya wakasema ile kizungu walisoma either class 1, class 4, class 7, class 8, form 1. Hiyo siku sasa ndio wataitumia.
At least for once wamepata time ya kutumia ile kizungu walisoma shule. So imagine game yote kila Mkenya alikuwa anaongea kizungu. Akikutana na Mtanzania ni kizungu. So Tanzania wanashindwa, nini inaendelea huku? Mbona hawaelewi nini inaendelea? They couldn't understand what was happening. Eh? Na sasa hata kuharibu sana. Kenyans wakaimba national anthem yao na kizungu. Hey, wacha Watanzania wachanganyikiwe. Wacha Watanzania washindwe nini inaendelea. Na ile kelele na fujo iko huko. Yaani una imagine Mkenya mtu akishangilia game na kizungu. Hiyo hata ushaiona wapi? So Watanzania wanasema kwamba Wakenya waliweza kushinda hiyo game sababu ati walikuja wakatumia foreign language yenye hawakuwa wanaelewa. So mimi nikajiuliza, language na mchezo zinaingiliana wapi? But Wakenya, ama nyinyi Wakenya mliumbwa na wale malaika walikuwa attachment? Sababu ai kweli hiyo ni viumbe dhaifu. Ile vile yule mama alisema ni viumbe dhaifu. You never cease to amaze people. But anyway, congratulations Team Kenya for winning that match. Yeah, na Watanzania, I make sure mumeanza kujifunza Kizungu. Anzeni saa hii, in 20 years mtakuwa mumeielewa.
Njoo njoo ni rekodi nikiwa natukana. Nitume Insta. Simu iko hivi, nisha play. Njoo hapa waonekane. Ni Wakenya wataka tuletee usenge, tumekata wavu hatuchezi. Tuko live. Tuko live. Hawa hapa. Hatuingizi timu. Refa hatuchezi. Refa amecheza wale kule amekula mpunga kama mnavyoona, wamekula mlungula. Mechi haichezi hapa. Angalia. Hii mechi haichezi.
Tuko na black and white. Tanzania wako na nyeusi nyeupe. Us, we have private cars. Tanzania they have gari nyati. Sisi tuko na Minute Maid. Tanzania wako na dakika ya kijakazi. My lord. Kenya we have Hunter's Choice. Tanzania they have Mwindaji Chaguo. Tuko na White Horse, hiyo ni farasi nyeupe. Hiyo tu ni culture shock nilipatana nayo nikiwa Arusha because lazima nitafute utenga.
Tanzania tuko na komwe, Kenya wako na sola za paneli kwa uso. We, komwe linang'aa kama sola ya paneli. We acha siara hilo komwe. Yaani mkisikia head teacher ndio hiyo hapo. Ukisikia kichwa cha habari ndio hicho hapo. Ukisikia headmaster ndio hicho hapo. Guy, we lile komwe limekaa kama lungu za mahakama. We hebu tuondokee hapa na komwe lako hilo. Wakenya kwa nini mnatutafuta lakini mabinamu zetu? Kwani shida ni nini jamani? Au huko wenzetu mna matempo mnamiliki wakina Shaolin Soka. Maana wewe amekaa kama Shaolin Soka. We dada wewe, hilo komwe lako utafikiri jiwe la kusugulia karanga. We komwe kama mtungi wa shisha. Komwe mama limekaa kama sukuna za Kijapani. Komwe mama limechachamaa limesimama. Hapana. Tanzania tuna forehead but Kenya mko na 10 head. We ilo komwe unaweza kuweka sura tatu hapo. Nywele zimeanzia utosini. Mama komwe linang'aa kama jua la asubuhi. Hapana. Hapana. Wewe dada usingetukana hivyo Tanzania hata kama tuna lugha ya Kiswahili but not like this. Please binamu. Binamu kwanza wewe umeanzaje anzaje bina? Kwani lakini mnanifanyia hivyo mimi nionekane sina adabu na mabinamu zetu, lakini bina kwa nini umenifanyia hivyo? Mama hilo komwe linang'aa kama yai. Kama yai la mbuni.
Unajua kuna muda Wakenya wanajisahau, wanatuona kama vile sisi ni maadui. Jamani, sisi ni Watanzania jamani. Wakenya, sisi ni Watanzania. Tayari huko.
Country inaweza tolewa East Africa, sisi wa Kenya tusikie vibaya. Yaani leo Mungu amue atoe hiyo nchi East Africa aipeleke somewhere else, aipeleke another continent. Eh? Sisi wa Kenya tuandamane, irudishwe ni Tanzania. Hizi nchi zingine kama sijui Uganda, sijui Rwanda, sijui nini, hizo zinaweza tolewa zipelekwe anywhere. But Tanzania, we love those guys bana. Hakuna nchi sisi wa Kenya tunapenda kama Tanzania. Wacha tutukanane nao, Hapa kwa online mtandao tutukanane kabisa, lakini nyuma ya pazia we are friends.
Now the truth of the matter is that Kenya na Tanzania, tuseme tu ukweli, tuseme tu ukweli ukweli. Kupendana tunapendananga. Kupendana chini ya maji. Hizi nchi mbili zinapendana. Ni ile tu hatuna, kuna nchi nyingine tunaweza cheza nao kama vile tunachezanga na Tanzania. Of course hakuna which one. Eh? Ndio maana tunasumbuananga either way, lakini kupendana naye tunapendana, tuseme tu ukweli. So hiyo volleyball apparently Kenyans walishinda, though ilifika moment yenye Watanzania hawataki kucheza, wamesema waingie kwa kiwanja. Lakini Kenya kuna vitu zingine inafaa tuache kufanya. Hamwezi enda kubully mtu kwa nchi yao. Sasa hata wangeambia mama yao, tuseme tu wangeambia mama yao, mngekarangwa huko bwana, muache hizo vitu huko bwana. Eh? Unajua hapa, unajua hakuna venye Watanzania wanaweza kuja hapa Kenya watuvuruge, it's very hard. But sasa nyinyi mnaenda kuwabully huko kwa hao. Eh? Mnaenda mnaongea English kitu yenye hawaelewi. Eh? Though mnasemanga Kiingereza na ilikuja na meli. Na ni ukweli, lakini hata hivyo, ni noma. Wakenya tupunguze vitu zingine bwana, tusirisk maisha hiyo design. Either way, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel. See you in the next video. Goodbye.